Mchungaji aliyesimama mbele yenu anaitwa Reverend Joel Gabriel Arap Koech. Mchungaji huyu anatoka Nandi County. Nafanya kazi na kanisa la Kianglikana ama ACK, diocese inayoitwa Kapsabet in Nandi County. That is how to pronounce the nouns in Kalenjin. Wakati una pronounce Kapsabet, bana sema Kapsabet, it is not an English noun. Sio English, ni Kapsabet. So kwa sababu ya saa na nilikuwa nimejitayarisha na mbio, nimetoka mkutano ya vijana, ndio mnaona nakaa kijana kijana. Leo sijavaa koti. Wakati unazungumzia young people unakaa kiyoyo, yani kijana ujana hivi ndio wakuelewe. Lakini ukikaa na suti wanasema huyo mzee sasa anakaa namna gani? So nimetoka kwa mkutano ya vijana, ninaondoka tena baada ya hapa kurudi pale pale kwa mkutano huo nikiwa main speaker wao. Nataka kukushukuru Mercy kwa mwaliko ya kwamba nikuje kwa sherehe yako, na nimeona ni sherehe ya kufana. Neno la siku ya leo jameni, na nataka nipeane ile neno fupi kwa sababu nilikuwa nimetayarisha neno kwa lugha ya Kikalenjin. Nimefika nikapata Evans, habari ndugu yangu, asante sana. Kutoka huko huko Kisii, na nimepata network na ako Nakuru na amekutana na Mercy na wameunganisha Universal Family, familia ya dunia mzima. Wapigie makofi kwa lazima. Familia ambayo imeunganishwa, na nataka sasa tupate neno kwa ufupi tu kwa sababu ya saa. Katika barua ya Paulo kwa Wakorinto, barua ya kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Barua ya Paulo kwa Wakorinto ya kwanza sura ya 13 mstari wa 13 inasema, inadumu sasa imani, matumaini na upendo, na iliyo kuu kati ya hizo ni upendo. Maneno matatu yametajwa pale na ni ya maana sana. Mtu akisema inadumu inamaanisha kwamba hayo mengine yote yanaweza kwenda. Mercy na Evans mlikuwa mnaanza. Wakati mlianza mliulizana, ni aje, naomba digits. Ukapewa digits. Digits ni namba ya simu. Wakaanza kusema hi na hi, ikarudi yes, alafu ikawa ndio, ikakubalika. Na kwa leo mmekuja kutangaza mbele ya wazazi kwamba mmeamua kwenda kuishi pamoja. Na mmetangaza mbele ya wazazi na mmekubaliwa na wazazi wote. Kwa hivyo mmetengenezewa sherehe ya kukubaliwa muendelee kupanga ile sherehe ingine. Sasa inayodumu ni imani, matumaini na upendo. Engale kwa kile ngetu notanyun kayanet, kamang'unet ak chomyet, ak neo eng chuto tugul ko chomyet. Evans, network ya hapa. So inayodumu katika hizo vitu tatu ni ya kwamba imani ni ya maana sana. Ili uendelee kuishi na Evans lazima uwe na imani. Otherwise, changamoto yenye iko kwa dunia ya sasa kwa mambo ya ndoa, imani imetitimia na ma question marks zimekuwa nyingi. Tutaanzaje? Tutaendeleaje? Tutashughulikiaje? Tutakuwaje? Tutafanyaje mpaka ile ya mwisho? Na je, tutamalizaje? Hiyo maswali haiwezi kujibika. Inaitwa rhetorical questions, inaitwa philosophical questions. Ni vitu ambavyo Mungu peke yake ndiye anamaliza. Utatakaje ikue? Uliza mwenye ndoa. Mwenye alisema sio mzuri mwanaume akae solo peke yake. Huyo ndiye anajua maana ya ndoa. Evans aliunda kila kitu na akasema it is good, it is good, it is good, it is good. Alipofika kuona Adam akiwa ameita na majina kwa wanyama wawili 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 na amebaki solo, akasema sio mzuri. Kama kuna mahali Mungu aligairi ni hapo tu. Ile ingine alikuwa anasema ni mzuri, it is good. Alafu kufika kusimama peke yako solo, akasema it is not good. Kwa hivyo vijana wenye wako area, kama hujaoa na hauna mpango, panga. It is not good. Bwana asifiwe. Nasikia vijana siku hizi wanasema mazee, ndoa imekuwa noma, unaingia ndani kwa raha, kutoka ni ngumu. Alafu wanasema hatuoi tena. My friend, it is not good.
Sasa Mercy, iliyobaki ni imani. Chunga imani. Kaa na huyo mtu kwa imani. Hata kama umjui kabisa ni imani. Evans, huyu ni Mkale, ni imani. My friend, ni imani. Ukiweka mambo mengine ya kusema asielewi, hata vile walivyo ni kama walivyo, hautaelewa. Imani. Ya pili ni matumaini. Kuwa na matumaini kwamba kuna step number 1 na kutakuwa na step number 2 na kutakuwa na inayofuata na inayoambatana na step zingine. Matumaini kwamba tutaanza hapa, tutaendelea na tutamaliza. Hiyo ni matumaini. Otherwise msipokuwa na matumaini, inafika stage ya kusema baada ya kutafakari na katika kung'amua ng'amua, walimu wanaelewa hiyo, nimegundua kwamba hatuambatani. Hiyo jambo linaleta changamoto. Kwa hivyo kitambo ndio muendelee vizuri na kufaulu, msifike ile ya kusema nimefika na nimegundua. Weka matumaini. Bwana asifiwe. Na siwazungumzia hao peke yao, hata ninyi wenye mko ndani ya ndoa tayari. Msipokuwa na kamang'unet, koya kei. Yemami kamang'unet sikele kale kitesetai anan kakitebi, ale takimuchi anan makimuchi, ale takoyono anan makoyono, ale tawendi anan katebi. You see, when you have such a questions, bila matumaini hauwezi kufaulu. Na ya mwisho ni upendo, na inasemekana upendo hufunika uwingi wa dhambi. Hello? Upendo ni ya maana sana. Ukipenda mtu hata kama anakohoa, hautasikia kohozi. Ukipenda mtu hata kama atakula chakula kwa style gani, yenye mdomo inafunguka haraka haraka, unasikia masauti yote ya chemistry. Unasikia mwa, mwa, mwa. There are a lot of pop sounds kwa chemistry. Kama huyu jamaa atakula hiyo style, lakini kama una upendo hauwezi ona hiyo. Hello? Lakini kama hakuna upendo, utaona everything, utasikia everything na utauliza everything. So hata chakula ikisipoiva, kama una upendo Evans, kama haijaiva unasema wacha ikue chungu mdomoni isetiri tumbo. Wakalenjin wanasema hivyo, mwane gut wasisema. You see, that is how it is. So ndugu yangu, kama kuna upendo utavumilia. Kama kuna upendo, hata nguo yake ikikaa mbaya, badala ya wewe kusema ona sasa wewe tabia mbaya nilikwambia, unaenda pale na unajifanya kana kwamba unashughulika na unarudisha nguo vizuri na unamwambia ya, kwa sababu ya upendo. Otherwise ni ile ona sasa nilikwambia tumianga akili, ona nguo huko. Hiyo ni lack of upendo. Ya mi chomyet ko makiiti ng'al chechang. Bwana asifiwe. Lakini wacha niseme, baada ya hiyo upendo, baada ya hiyo imani, baada ya hiyo matumaini, ni nini tena inavunja ndoa siku hizi? Sasa msikie wale wenye mko ndani, muelewe vitu vitatu ambao nitasema pia. Hii ni vitu vitatu. Ya kwanza, imani, matumaini na upendo. Lakini kuna vitu vitatu vinavunja ndoa, alafu kuna vingine vitatu vinasababisha ndoa ikue zaidi mpaka watu wazeeke. So ya kwanza yenye inavunja ndoa ni kitu inaitwa kwa Kiingereza ni C3C. C number 1, kitu inaitwa comparison. Ninyi ni walimu. Comparing your marriage with any other is wrong. Comparison ndio imeua. Unaona wamama hata wenye wanatoka kwa manyumba wanasema, wengine wanatembezwa na mabwana zao na sitembezwi. Wengine wanakula na mabwana zao na hatukuli. Wengine wana na hiyo ndoa haiwezi simama. Evans, ukiona dada mwenye anasema oh my God, gosh, she's a, alafu uone yako anazungumza straight. Evans, kuja hapa. You see that one is remains your wife. Badala ya kusema mazee, check you dada vile ana style, ana swag ya kuzungumza. Unda yako. Wachana na kuangalia wengine wenye wamecoil mdomo. Hata saa zingine wanaweza umana ulimi kwa sababu ya kujaribu kucoil maneno. Acha as in what I was saying, oh God. Ulimpenda vile alivyo, penda yeye namna hiyo. Dada, ulimpenda huyu jamaa vile alivyo? Usione wanaume wengine wenye wanazungumza na kutembea style nyingine. Anasema sasa unacheki maasi. Anacheki, ndio unasema Romano, ona sasa kweli? Hiyo haileti. Na wale ambao mko kwa ndoa tayari, ukianza kukompea nyumba yako na nyumba ya mwingine, umeanza kubomoa yako.
Hapana fananisha nyumba yako, nyumba yako ni tofauti vile mnakula, na kama mume wako ni mwenye anatembea kikale, mwenye anaanza kwenda mbele, alafu wewe unamfuata kama mama, endelea kufuata. Huyo ni mume wako.
Kotko nang'ung ko nelen ro. Pana tembea tembea karibu na mimi, fuata mimi nyuma.
Fuata yeye nyuma. Hiyo ni nyumba yenu. Na hiyo ndoa itasimama wakati unafuata yeye nyuma. Bwana asifiwe. Kama yako anakula saa 2 na anahakikisha by saa 4 tena usiku kuna marudio. Rudia. Bwana asifiwe. Wacha kusema unakula kula na wanaume wengine. Kwa nini? Huyo ni wako, lisha yeye. Unasikia dada yetu? Kama huyo atafika saa 4 na kusema oh gosh, nasikia kuoga, alafu ukae na mimi na ulikuwa umelala.
Aoge kiti.
Hiyo ni kwako. Hakuna haja ya kusema ati this is not fair. You know, some women are already asleep.
This is your husband.
Don't compare yourself with any other wife or woman. Evans, siri ni hiyo my friend. Don't compare. Unaweza ona wengine wanazungumza kwa masherehe wakisema oh my gosh, my dear. Unafikiri wako raha.
Kumbe ndani ya nyumba wakifika kila mtu anakuwa simba kivyake.
Sasa usifananishe. Usifananishe. Niliwahi kwenda kwa mwingine na nikaona vile anakompea mume wake na watu. Anasema hata huyu mume wangu hata anini, hata anini na anini na anini. Na mimi ni mchungaji nimeenda counseling, nikamwambia huyo mwenye ana nini ni ako wapi? Akasema kwa wengi. Nikamwambia tafuta huyo, wachana na huyo. Wewe tafuta mwingine. Akasema he, sasa Reverend umekuja kuvunja nyumba ama umekuja kunini? Nikamwambia hii ni ujinga unafanya. Hello? Alafu nikaenda kwa mwingine akaniambia story, Reverend, siku ingine wacha wengine waone ya wengine ndio wajue kumbe tuna taabu zaidi ama wana taabu zaidi. Kuna mama huwa ukiona yeye nje na mume wake unafikiri wako chonjo, lakini usiku wakati jioni wakati anaenda kula chakula na kama ni lunch time hakalii kiti, anakalia mama. Sasa huyo mama mmoja akasema wewe uko na mume mzuri, yule akamwambia tembea kwetu jioni moja tu alafu urudi. Alipofika huko akakutana na mama anamwambia karibu nani kiti tu hapo. Baba nani baada anakula na amemkalia. Sasa yule akaangalia mpaka akasema aje hivi ndivyo mnakaanga? Akamwambia kidogo tu kuja unishikie, kwa sababu akaliangi kitu wakati anakula, anakalia mtu. Kuja unishikie kwa dakika chache nilietee chumvi aongeze kwa hii mboga. Yule mama akasema wacha ni taste.
Kuja kukaliwa. Uzito ya mtu, nguvu yake
Na ule mzee ni kama aliona uchuki sasa akakalia yeye vizuri. Huyo mama kitambo arudi akamwambia, shika mzigo yako. Wacha na mimi, na akapima pyo na akasema afadhali kwangu mara 100. Bwana asifiwe. Don't compare yourself with anybody. Number 2 ni competition. Vitu yenye imefika kwa ndoa ya kisasa ni watu kucompete, ya kusema I have been doing this, you've been doing that. You did that, I did this. Hiyo competition ni ujinga kwa ndoa. Mumekutana ninyi ni wawili lakini ni mwili mmoja. Mtu akifanya kitu afanye kwa upendo. Sio kusema ona sasa hata juzi nikajenga nyumba, nikaleta viti, nikanunua gari, alafu nikakwambia lima tu mara moja shamba na hukulima. Sasa mna compete ya nini? Hakuna haja. Dada, ukinunua vitu, ukinunua viatu kwa nyumba, ukinunua viti kwa nyumba, ukinunua tangi ya maji, wacha kuringa nayo. Umeona mama wengine wanavunja manyumba zao wakitangaza wakisema, umeona hiyo tangi lita elfu ngapi? 10. Nani alinunua? Umeona hiyo viti yenye tunakalia kwa nyumba ni viti ya maana na ni elfu ngapi? 80. Nani alinunua? Umeona hiyo nani alinunua? And so wewe ulinunua kwa ajili ya kutangazia watu ama ni ya nyumba yako? Hao wakati bana enda Kenya Women, alafu baada ya kupata loan ndio unakuja kufanya kazi baadaye unasema ne ki kwa ne. Hakuna kitu amefanya. Ane ne kyo tu kyo tu. So kile kwa ni tunu ni kwa ne. Kari na migo yo kwa ne. Tujami bi kwa ne. Kwa ne. And so competition ndio inafunja nyumba. Wacha hiyo. Ndugu yangu akileta miti, akileta ng'ombe, akifanya nini bado ni yenu.
Tunasema ng'ombe wetu, nyumba yetu, mali yetu, mke wangu, mume wangu.
Tosi ya gari. Bwana asifiwe. Ya tatu, apart from comparison na competition, ni kitu inaitwa complain. Complaining. Ni mambo ya my friend.
Kama kuna ndoa inavunjika haraka ni penye mtu akifika tu badala ya kuketi ameambiwa, "He, ulitoka hapa saa 2, umerudi saa ngapi kweli?" Hata kama ni wewe, mtu anaweza ngojaje mpaka saa 8 na hujauliza. Complaints zinavunja manyumba. Mtu akifika, wacha nikuibie siri Mercy. Mercy, mtu akifika anaitwa Evans, umhug kwanza, hata kama usingizi ilikuwa imekatishwa, umhug na umwambie babe, habari ya leo. Hapana, si makosa kusema babe ni yako. Habari ya leo, pole, umechelewa wapi? Anakuambia aye, wacha nikushow story. Gari zimezima mahali. Alafu ikaninino. Ndio ikaninino. Upewe story badala ya kusema mtu anafika saa 9. Na wengine wame. Hiyo complaining inaharibu. Evans, mambo ya kusema nilikwambia u na hauku. Nikakwambia u na hauku. Mpaka saa 8 usiku unamwamsha mke wako ukimwambia elezea. Na ni saa 8 watu wanalala, wewe umemwamsha mtu aelezee kitu. Hiyo inavunja ndoa. Bas, Bwana asifiwe. So nimesema maneno mangapi? Matatu. Ya kwanza comparison, ya pili competition, na ya tatu complaining. Wacha complaints. Sasa ni nini inaunda ndoa? Wacha nimalizie Mercy na Evans na wale wengine tusikie. Ni vitu tatu tena na ninaanza na C. Ya kwanza ni commitment. Ingia kwa hiyo nyumba, kalia hiyo nyumba na useme Evans ni wangu na wewe ni wangu na mimi ni wako. Zamani tulikuwa tunaimba baba kobo mama, mama kobo akoi, akoi kobo koko, koko kobo Mungu. Mliwahi sema hiyo mkiwa watoto wadogo? Sasa siri ni hiyo. Yaani wewe ni wake na yeye ni wako. Na mkubaliane ninyi ni committed na mko pamoja kwa pamoja mpaka uzee na iishe kesi. Badala ya kung'ang'ana, commitment ya kitu ya maana sana kwa ndoa. So when you are committed, kazi ikifanyika mnafanya pamoja. Mkishughulika mnashughulika pamoja. Mkitembea mnatembea pamoja. Commitment itawafanya muweze kufaulu. Ya pili ni competence. Competence ni kufanya kazi, my friend Evans. Wakati unafanya kazi, mume wako, mke wako anafurahi. Akiona uko very busy in terms of life. Akiona unajenga, unafanya nini na Mercy, Evans akifanya kitu, shangilia, ndio unapata results. Wanaume sisi tunapata kitu inaitwa ego tu, ego ya kuambiwa oh wow, you are. Wewe ni wewe. Nani kama wewe? Na mwanaume anafanya maajabu. Tunakuwa Mungu straight. Wamama wamepoteza hiyo peke yao. Wamama badala ya kushangilia wanasema, he, si hata watu wengi wamenunua. Hapa tafadhali, kama amenunua na ni mara ya kwanza, wacha niwaibie siri. Ukishangilia beba baki ya chumvi na sabuni ya 10 bob. Usiangilie na useme wa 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 wa. Sikuwa na chumvi kabisa, na sikuwa na mafuta hata kidogo, na sikuwa na sabuni. Thank you baba nani kwa kuleta. Kesho itabadilika from chumvi na sabuni to kilo 1 ya sukari na majani kilo 1. Ukishangilia majani inakuwa box. Ukishangilia box inakuwa gunia. Ukishangilia gunia inakuwa probox. Wanaleta kila kitu. Ukishangilia probox unapata lori yenyewe. Bwana asifiwe. Basi uko tayari kushangilia? Na wanaume ni kuimbiwa tu, baba watoto, wewe ni mtu, wewe ndio mwenyewe, wewe, wewe. Na anakuwa sio twaya saa hiyo, na anafanya maajabu. Evans, siri ni moja, commitment na competence. Ukitaka yeye afanye kazi, akifanya kitu kidogo, unaikuja na kuimba kusema yes, yes, I got a wife man, I got a wife man. Aufanye hiyo mpaka aseme sitoshe basi sitoshe. Bas, unafanya maajabu na huyo mama anafanya maajabu. Akipiga chakula kidogo na ni tamu, using'ang'ane na kupiga kelele. Fyeka kabisa mpaka uitishe, bado kuna ingine. Unaambiwa wow, ilikuwa hiyo tu peke yako. Unaambiwa what? You're the best cook wa hii dunia. Madam ana cook the next. Lakini unakuja kufyeka tu alafu unasema ah, na unaenda. Wanaume, poteza network. Shangilia kila kitu. Aking'ara, mshangilie. Aking'ara mwambie wa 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 wa, pinduka kidogo. Pinduka tena. Usingoje mwingine amwambie uko chonjo na hujasema. Wakina dada wanang'ara kwa sababu ya hiyo. So aking'ara unaambia pinduka. Anapinduka akiwa ndani ya nyumba, hata akiambia huko nje, wow you look smart, ana confirm. Ni confirmation of the previous statement. Ishasemwa. Lakini kama hausemi, mtu akimwambia you look sweet, anasema eh. Na haikusema. So siri ni hiyo. Competence. Na ya mwisho ni contentment. Toshekeni.
Basi
Imetosha. Akone akenye. Makoi inyoru tandit.
Kuonoto na tumekuja kwa sherehe yako. Achana na makesi mingi. Hii manyumba yenye unasikia inabomoka ni kwa sababu watu hawatosheki. Evans. Kuna wenye hawana na wataangalia hii sura yako na kusema, Baba, katika jina la Yesu, nimeona, nimeona, nimeona. Kwa hivyo usionwe, na ukionwa usionekane. Bwana asifiwe. Ngomakimwa ng'alechu komami imanda. Bwana asifiwe. Imeche kimwa lagochu kele ngokainyoru neng'ung koyam. Bana iwanyeshe ngap kechun kelen atak simoshek. Ye, usikwera, usipige sahi. Ako area. Hii vitu gani? Manyumba inabomoka tu kwa sababu ya simu peke yake ya ra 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 ra. Para migo, migo eh. Alafu mzee anashika simu akasema, eh. Ale network, eh. Eh. Na kumbe anahepa ndiye asisikizwe na wanasema nini? Hiyo tosheka, contentment ni kitu ya maana sana. Tosheka na mume wako, tosheka na mke wako. Bana iyo, mayame bitukun. Hello? Na kama mtakuwa mmetosheka, mtakuwa mkifanya maajabu. Nyumba ni ya orofa, mali inakuwa mingi, watoto wanafurahi. Tunawapata watoto wenu wakiimba wakisema dad, mom, lakini kama nyumba ni ile ya hata ushughulike na watoto, utakuwa ukishughulika na Al-Shabaab. Nataka nakwambia toka kwa nyumba saa 4, kama hautoki nakuja. Hapo ndio unajipata unasema niko na mkutano. Na hakuna mkutano, tosheka. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme hiyo kwa kumaliza. Na masi tungagituye ubariki watu wa huko na utubariki na sisi pia. Mimi nika na kijana kwangu, ningependa akikuwa mkubwa, kama utakuwa umepata na Evans msichana, nitembee kwenu. Unipigie makofi kwa lazima. Kumaanisha enda mchunge familia yenu. Na sio kwenda kukaa, ni kwenda kuzaa. Na sio kuzaa ya ku alafu kilomita 100 alafu unazeeka.
Mungu alisema jazini.
Mkiingia anza January, February, March, April, May, June. Bwana wabariki sana. Thank you so much.